Mtazamaji wa Ayo TV, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye zoezi la kupewa pesa zile ambazo ni za Mheshimiwa Rais, kuwataka ama kuwapa pole kile ambacho kimetokea kwenye msiba wa ama kwenye ajali ya MV Nyerere. Huyu ni mmoja kati ya wazee ambao wamekuja kupokea ile pesa iliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais John Magufuli. Acha kidogo tumsikilize kuna nini na inakuwaje. Mzee, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo, pole sana mzee wangu.
Salama.
Unaitwa nani? Nitakushikia.
Naitwa Matindo Mabele.
Ndio. Mzee wangu, pole kwa msiba.
Ndio.
Umefiwa na nani?
Na mke wangu.
Aha. Sawa. Kule ndani kuna kitu gani au umechukua nini?
Nimechukua pesa 1,500,000.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walichelewa kutambua mwili ama kutambua kwamba mke wako kama amefariki. Ilikuwaje kidogo?
Mimi nilikuwa sehemu ya mbali.
Sauti kidogo.
Nilikuwa kama nikiwa kama sehemu ya Bukoba. Mke wangu alikuwa huku akiwa anauguza mama yake. Ndio sasa ikatambulika kwamba MV imepinduka ya kisiwa cha Ukara. Basi ndio nikapewa taarifa. Baada ya kupewa taarifa ikaonekana kwamba nije. Basi baada ya kuja nikakuta wandugu wameshughulika shughulika, lakini hawakufanikisha. Baada ya na mimi nikafika.
Sawa. Imechukua muda gani kutambua kwamba mkeo naye ni miongoni mwa watu ambao walifariki kwenye ajali ya MV Nyerere?
Mimi nilipewa na taarifa vyombo vya habari. Sasa ndio tukawa upelelezi tukamuonea katika kwenye picha za kule ambao wamesema kwamba hajapatikana, lakini kumbe ameshapatikana. Mimi kuchelewa kupata taarifa, niko mbali, niko sehemu ya Bukoba, kata ya Kiziramiyaga, wilaya ya Muleba.
Aha. Okay.
Ndiko tulikuwa tumehamia na mke wangu. Sasa huku alikuwa amekuja kuuguza mama yake kwa kipindi cha miezi mitatu.
Pole sana. Na tayari mlikuwa na watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto naye wawili wa kike. Sasa ikaonekana kwamba tulikuwa hatuja ikalili katika kwenye nini, kwenye zahanati ambao walikuwa wanapeleka maiti. Wandugu zangu walikuwa wamekuja kutafuta na kuchunguza chunguza, wakakuta kwenye kikundi kile ambao wameokolewa hayumo.
Ase, pole sana. Na umeligunduaje kaburi la mke wako?
Mimi kaburi la mke wangu niligundua kwa wale wajumbe wanapojua kwamba huyo marehemu kama mmemsubiri amna, lakini mnaweza mkamjua kwamba anavaa mavazi gani. Kasema kwamba ndio. Sasa wakatuuliza, je, mkiona picha mnaweza mkajua kwamba ndiyo yeye? Tukasema ndio. Basi wakatuonyesha ile picha, ikaonekana kwamba ndiyo yeye. Basi ndio akatupeleka katika kwenye sehemu ile inayohusika kwenye picha kubwa ya kujua kwamba ni yeye. Tukamuizilisha kwamba ni yeye. Wakaniita kwamba njoo uangalie hii picha. Nikaenda, nikafika, nikakuta ni kweli nguo ambao walikuwa nazo alitoka nazo kule nyumbani, mavazi yote.
Pole, pole sana. Kwa hiyo na hatimaye leo tayari umetambua kaburi la mke wako, sio?
Nimelitambua. Ndio nikaomba kwamba sasa kama amestiriwa basi ninataka munipeleke kwenye kaburi yake ya mke wangu.
Baada na umemtambua baada ya siku 6.
Ya siku 6.
Sawa mzee wangu. Mimi nakushukuru sana pia nakutakia pole sana.
Asante.
Huyu ni mmoja kati ya mfiwa ambaye yeye alimpoteza mke wake kwenye hii ajali ya MV Nyerere, na yeye ametumia siku 5 na leo siku ya 6 hatimaye ametambua kaburi baada ya kuona muda mrefu na nini, yeye alikuwa akiishi mbali, kwa akaamua kuja moja kwa moja na akakariri zile nguo ambazo alikuwa amevaa mke wake, na hatimaye leo ndio katika wale wanne ambao hawakutambuliwa ametambuliwa maiti mmoja kwenye wale wanne. Mimi naitwa Hamis Abdallah, tunaendelea kukuletea yale ambayo yanaendelea kujiri hapa kwenye kijiji ama kwenye kisiwa cha Ukara.